Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa usiku wa juma la kwanza la mfungo 8 la mfungo 9. Mwenyezi Mungu alijalie ni juma la kheri, atuondolee kila balaa na balua, atupe kila mazuri duniani na akhira, kila amali ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za kheri. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na wana Mwenyezi Mungu awape wana wema, na wenye wana Mwenyezi Mungu atusilihishie wana wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuifasiri khutba ilokuwa ikisomwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa kufungisha ndoa. Na napenda kukariri, sio kila sahaba alikwenda kwa Mtume ataka kuozeshwa. Haimaanishi ukiwa na binti yako au muliatak, mtawaliwa wako ambao wewe wastahiki kumuozesha. Saa ingine inaweza kuwa si binti yako, ni ukhti yako, wewe ndiye ndugu yake, baba na mama, na pengine kwa bahati kawa nzuri wewe peke yako, au uko na wengine lakini yeye akataka wewe ndio ulisimamie. Kwa sababu mwanamke ikiwa babake hako, babu yake hako, anayestahiki kumuozesha ni ndugu wa kwa baba na mama. Saa ingine waweza kuwa wale ndugu wako takriban ni 10, lakini yule mwanamke akisema mimi nataka niozeshwe na huyu, ashawapokonya wale haki wengine, yule ndo anastahiki kuwaozesha. Sasa si lazima utafute shekhe. Na bwana, utampata shekhe gani ajua kuozesha? Wewe huwezi kuozesha. Kuozesha ni kuozesha, kumwambia tu nimekuozesha mtawaliwa wangu fulana binti fulani kwa mahari yake kadhaa, kama tutakavyoelezea. Kwa hiyo napenda ieleweke hii nukta, si lazima ndoa ifungishwe na shekhe, wala hakuna aweza kukwambia ndoa hii imefungishwa na nani, ukimwambia ni mimi, lazima uniletee shekhe. Maswahaba wengi walioa bila kuozeshwa na nani? Na Mtume. Na tukatoa hadithi sallallahu alaihi wasallam ya Jabir, ndio ushahidi mkubwa. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, arastu albariha, jana nimeoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, bikran am thayyiban, ulioa kijana kiviti au ulinunua ulioa mke ambaye tayari mjane? Akamwambia thayyiban. Ndio ile hadithi sasa isoma sana, hala tazawajta bikra, kwa nini usioe kijana kiviti? Maana yake kijana kiviti utakifundisha wewe utakavo, ule ameshafundishwa hoko, ndio maana yake. Tulaibuha wa tulaibak, utakitezea utakavo wewe na kitakutezea utakavo wewe, ndio maana yake. Si kwa ule mke mkuu hatokutezea, lakini ule mke mkuu aweza kukutezea matezo ya kule, ima yakawa madogo au yakakushinda kisha. Kuna mawili, kuna yale matezo alotoka nayo huko mwanzo, ima Alipata hakuna matezo kabisa, akaona tena he, mbona tena balahi. Au matezo yaliyoko hoko yalikuwa makubwa zaidi ya uweza wako, uanze kulalamika, hey, bwana kiuno niuma, mgongo niuma, shingo niuma, miguu tukakuona uzengea kiti msikitini. Sasa Mtume akakwambia taratibu, zengea kibikra, utakifundisha wewe. Wataka matezo gani? Tulaibuha wa tulaibak wa tuanisuha wa tuanisak. Pia mazungumzo ni yale utakayokumwanzisha wewe. Watudhahikaha wa tudhahikaka, hata jokes ni zile utakazoanza wewe. Hata nakumbuka kuna mwanamke tatizo lake na mumewe kwamba ule mwanamke ni mwanamke amezoea dhihaka, haswa kwa mumewe alotangulia. Mumewe ni marahamu, amefariki, walikuwa wanadhihaka sana na mumewe. Sasa amempata mwanamume saa zote haisi jokes. Sasa yule mwanamke apenda kumtia kwenye laini, imekuwa mtihani mkubwa. Punguza dhihaka zako, dhihaka nyingi misipendi. Na ameshazoea, amezoezwa na ule mumewe wa kwanza. Sasa ona mtihani uno. Na hapa pia tupata funzo, kabla hamujaoana elezanani, mimi bwana ni mtu sipendi maneno maneno, mimi ni mtu napenda kunena mno, mimi ni mtu sipendi dhihaka, mimi ni mtu napenda dhihaka mno. Ujieleze, sio baadaye mmeingia kwenye ndoa, wewe kila ukiketi ukimzungumzisha mume wako kubwa hana atakalokulitia hata moya. Kuna watu ukiwazungumzisha haya kufanyia kibri, basi angalau atakujibu ndio sio basi. Tena wao wamekupenda wengine. He, sasa mimi uzungumza na bubu au zungumza la. Alhasili, hii khutba tuizungumzayo si lazima, si lazima hii wala si lazima yoyote, ni sunna, ni uzuri. Wakati wa kuozeshana msome khutba, lakini si lazima hii wala si lazima nyingine yoyote, ni sunna. Sawa ni hini au huipati hini, ni sunna usome khutba ile uipatayo wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikizisoma hizi aya. Tukaisoma aya ya kwanza hini, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam alokuwa akisoma ni hini, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mulomwamini Mwenyezi Mungu muogopeni. Baada ya kuwa mwamwamini, hela muogopeni. Nyi mwamwamini bila kumwogopa vipi? Maana yake kama yatudulisha, kuna wengi wamemwamini lakini hawamuogopi. Kwa hiyo tafadhalini mulomwamini na muogopeni, na mkimuogopa, moja katika ushahidi na dalili na alama za kuwa wewe umemwamini na wamuogopa, waqulu qawlan sadida, na munene neno ambalo kwamba ni la sawa, neno la ukweli. Wacheni niwaambie neno hili, ukimuona mtu huhisabu maneno yake ni katika vitendo vyake, elewa huyo mtu ni mwema. Narudia tena, ukimuona mtu, tatizo mara nyingi sisi huona haya maneno si katika vitendo vyetu. Yaani mimi vitendo mbali ama maneno, maneno tu nawe si ukwambia tu Waswahili hata na yale maneno yake tu, manake si yeye, maneno tu. Hey! Kwenye ilmu mantiki wana kaida wasema yusanu kalamul mukallafi anil ilgha, siku zote huhifadhiwa yale maneno ya mtu ambaye kwamba ana akili yake kutupwa.
Maadamu mtu ana akili ni kwamba neno lake lisitupwe, lifanyiwe kazi. Kwa nini akasema kitu fulani? Kwa nini akazungumza hivi? Haitakiwi mtu amezungumza sisi tufanye hatana naye halina umuhimu wote, maneno tumeropokwa. La, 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 la. Sasa ukimuona mtu yuwahisabu kwamba maneno yangu ndio ni katika matendo yangu, kama matendo yangu mimi nahisabiwa, kwa hiyo na maneno yangu pia nafanya nini? Huyo ni mtu mwema. Na ukimuona mtu hayajali maneno yake kuwa ni katika matendo yake, hatari mtu kama huyo. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, wa inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan. Mtu aweza akazungumza kalima, qaulun mufrad, neno moja, la yulqi biha balan, hajali, amejisemea yeye hajali, fayahwi biha, ikawa ni sababu ya kupomoka kwa kile kilima kimoja, neno moja. Mwahitaji kizungu neno sentence ni word, one word moja, fayahwi biha, ikawa ni sababu ya kupomoka kwa ile word moja tu, fi nari jahannama, katika moto wa jahannama, 70 hirifa, miaka 70 kwa one word, neno moja tu. Yeo ni maneno mangapi twayazungumza? Miaka 70 mingapi tutaiweza jamanini? Kwa maneno, maneno si vitendo, maneno tu. Na ndio kaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume atuambie sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye akatwambia qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu watakapokuwa wataka kunena wanene yalo mazuri zaidi. Kuna yaqulu allati hiya hasanun na yaqulu allati hiya ahsan. Wayua waweza kunena neno ni zuri lakini likaeta balaa, lakini kawaida ukinena zuri zaidi halieti balaa. Na haswa sisi binadamu mara nyingi hupenda kufasiri kwingine. Sikia alivyokuambia, umepijiliza wewe ule. Mimi mara nyingi hapa hunena neno nikaambiwa, ukasikia mtu ustadhi bwana asanta, yeye umenitolea darasa mimi, kwani wewe nilikwambia mwewe? Na mimi nimeelezea ni tukio. Hakuna tukio ila lina watu wake. Ikiwa na wewe umo irekebishe, lakini huyaambiwa wewe. Kwa hiyo itakiwavo tuhisabu maneno yetu, na ndio kaona katika Qur'ani tumeambiwaje? Hatukuambiwa ulitendalo, ma yalfidhu min qawlin, hatamki. Lafdhu ni kutupa, hatupi neno lolote, illa ladaihi raqibun atid, tayari mwenye umelisimamia, kila mmoja uliangalia neno gani, kwa makusudi gani, kwa malengo gani, kwa matakwa gani, kwa sababu gani. Neno, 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 neno hatari. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia ittaqullaha waqulu, mkimwogopa Mwenyezi Mungu alama kubwa ni kuwaqulu qawlan sadida. Baadhi ya wanazuoni nena qawlan sadidan ni la ilaha illa Allah wama ahsanaha, sababu hakuna neno zuri kama la ilaha illa Allah. Na ajabu ya la ilaha illa Allah, hata kama unaeleki si kuna wale maradhi ya kuparalyze mdomo kwenda kinyume, la ilaha illa Allah au Allah utainena tu la Allah Allah Allah, hahitaji fakaini, hahitaji midomo miwili. Maana urongo, mtu akakwambia zuia hu mdomo usiupeke yu huneni we, lakini ila neno la Allah Ndio kama Kasuku pia huwa ni rahisi kwake kwa Allah Allah Allah. Subhanallah. Qulu, neneni, semeni, qaulan, neno ambalo kwamba sadid, litafiki mahali pake, litaleta manufaa, litatengeza palipoharibika, litasuluhisha palipokuwa babaya, litaunganisha palipokatika. Wengine hawajui ila kuleta maneno ya kutengamanisha, kugombanisha, kutetesha, kuingiza chuki, kuingiza fitna, kuingiza bughdhi. Sijui hawa wamejipangia kitu gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatari sana. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah alipokuwa akiweka kijiwe chini ya ulimi akitaka kusema hutana, kisha ndo akazungumza, akaulizwa mkazi yoe, akasema kabla sijakitoa hufikiria hili neno litaita manufaa gani kwa anayelisikia au litaita madhara gani? Mbia wewe waogopa nini wewe bwana, wewe umeitwa Siddiq. Asema niliitwa Siddiq kwa ajili ya nini? Hadha alladhi awradani almawarid, huu ni hunu ndio ulionifanya mimi nikaitwa Siddiq, na huu huweza kunifanya mimi leo nikawa si Siddiq tena. Ndani ya Qur'ani na bado waogopa. Amina wewe. Subhanallah. Ulimi. Ulimi. Ule mmoja aliuhutubu akanena la yaldaghannaka innahu thu'banu, usikuume unu ulimi, ni nyoka unu, hatari. Wangapi wameuawa kwa ajili ya ulimi tu? Fulani tu amenena neno khalas, kasababishwa fulani auawe. Ulimi tu, hakuhesabia hesabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anena mtu aweza kunena neno tena. Katika riwaya nyingine anasema liyudhhika bihi qaumahu, furahishe watu tu maskani. Subhanallah, menena neno afurahishe watu tu, ngojani niwape moja basi. Tupe na watu kwa wewe mwisho wewe. Fayawi biha, kwa kile lile neno alolinena iwe sababu ya kuingia. Na neno ambalo pengine hakuna kusengenya, hakuna, lakini ni neno halimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yana uzito sana. Angalia Mtume SAW sallam asemaje? Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu. Bas lengo ni waseme tu la ilaha illallah. Fa in hum qalu dhalika, wakisha kusema tu haya swali, hayafunga, hayatoa zaka, hayaenda Maka, amesema tu la ilaha illallah, asamu minni dimaahum wa amwalahum, na yale wafanya wa hisabuhum ala Allah, si kazi yangu. Ashahifadhika damu yake, sifai kumtoa, sifai kumuua. Wa amwalahum, mali yao sifai kuyaingilia, mali yao sifai kuyatukua, mali yao sifai kuwapokonya, na matendo mabaya wakiwa yafanya, hisabuhum ala Allah, si mimi. Hisabu yao watahesabiwa na Mungu, mimi si kazi yangu kuhesabu watu. Alipomtuma Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Yaman, alifuatana na Muadh bin Jabal. Huyu ni sahaba, alipata opportunity ya wengi hawakuipata opportunity hiyo. Wengi yani kuipata kama alivyoipata Muadh, naweza kuambia hakuna. Unajua opportunity gani? Ha? Mtume alimwambia Muadh, ya Muadh, inni Mtume SAW sallam amwambia Muadh, ya Muadh, inni uhibbuk. Allah. Na Hujui uizungumzie huu Muadh umzungumzie vipi? Yani Mtume amwambia mimi nakupenda. Unajua aweza mtu akaja wewe ukatamani akwambia nakupenda, lakini hawezi kuwa akupenda kama anavyosema Mtume swalla sallam, mimi nakupenda. Unajua lile tamko kwanza, wama yantiqu anil hawa, yani Mungu, Mwenyezi Mungu ndo amwambia ya Muhammad, mimi nampenda Muadh. Sasa mfanyeni na wewe mpende tena, mwambie inni uhibbuk, mimi nakupenda. Ya salam, ya bakhtabu, bakhti yake Muadh. Ngoja na sisi tupate mapenzi yake. Ukimpenda atakupenda. Wallah, ndiye kiumbe peke yake si bakhili kwa ampendaye. Ukimpenda atakupenda. Ukiwa na kite na yeye atakuwa na kite na wewe. Aliata mimbari, Mtume aliata mimbari kwa ajili ya kigogo cha lia. Kigogo cha lia msikitini siku ya Ijumaa, watu wakisikia nini we kigogo? Asema nilikuwa nimezoea Mtume akikaa juu yangu, leo amenikimbia, yuko juu ya mimbari. Mtume swalla sallam akashuka akakikumbatia. Kwa nini asishuke akaukumbatia moyo wako? Moyo wangu na moyo wako hauna thamani kuliko kigogo? La wallah. Lakini kigogo kilionyesha mapenzi ya kweli juu ya huyu. Akashuka akakikumbatia kile kigogo, kigogo kikanyamaa. Baada ya swala ya Ijumaa, masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, hichi kigogo kilikitoa sauti kabla ya khutba, wakati wa khutba mbona kilinyamaza? Asema, lau sikukiambia maneno niliyoyaambia kingelia mpaka siku ya Kiyama. Maneno gani? Amwambia, tulia, utakuwa mtende wangu peponi siku ya Kiyama. Kikatulia. Kigogo kilikuwa na kite, akakituliza. Moyo wangu na moyo wako ni mtukufu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na kite na yeye kweli kweli, ukafuata, ukawa wamswalia sawa sawa, wapenda maamrisho yake, washikamana na wakimbia makatazo yake, wallahi atakupiga makamama zaidi alivyokipiga. Ya Muadh, inni uhibbuk. Mtu akishakwambia namna hii, khalas, hawezi kukupa wasia ila wasia muhimu. Amwambia la'allaka la talqani ba'da al-yawm, henda usinikute mimi tena baada ya leo. Yani mwanzo amempa bonge la zawadi, lakini mwisho yampa bonge la surprise. Yani we mtu akuage akwambia mimi nenda safari, amwambia nenda, lakini ukija hutokutana tena na mimi. Ilikuwa ni mtihani kwa Muadh mkubwa sana sana, mzito. Muadh alilia saa tena. Muadh amepanda mnyama wake, Mtume yatembea naye kwa miguu, mwambia usiteremke, wewe hivyo hivyo. Leo kiongozi wewe uko juu ya pikipiki, atakuzungumza naye, ushuke hapo, hebu shuka chini. Muadh uko juu ya mnyama, Mtume amesimama chini, amwambia bakia hapo hapo, amsindikize mpaka nje ya Madina. Mtume swalla sallam atembea kwa miguu na Muadh yuko yule mnyama. Muadh amwambia Rasulullah, siwezi hali hii. Amwambia la, bakia hapo hapo, usishuke. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Mtume swalla sallam amwambia ya Muadh, ud'uuhum ila shahadati an la ilaha illa Allah. Ukienda Yaman, kazi yako wewe walinganie tu, wapige shahada basi, hakuna jingine. Fa inhum fa'alu dhalika, wakishakupiga shahada khalas, usiwaingilie tena kwa mambo mengine. Waamrishe swala, waamrishe zaka, wa iyaka wa karaima amwalihim, na tahadhari, tahadhari usitukue yale mali yao matukufu ukasema nieteni ile migomba ilonona, nieteni ngamia. Waate wao wakuletee. Kisha mwishowe akamwambia ya Muadh, usighurike kuwa mimi nakupenda, nimekwambia mimi nakupenda. Iyaka wa da'watul madhlum, na kutahadharisha wewe Na dua alodhulumiwa. Fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Huyu ni Muadh, ni mtu ameshaambiwa mimi nakupenda, hela aloambiwa na Mtume, kuna shaka huyo atadhulumu tena huyo? Lakini amuhakikishia, ya Muadh, yula kwa wewe una mapenzi yangu, utakapomdhulumu mtu wallahi atakapokukuombea dua haina budi kufikie juu la kuwa mimi nakupenda. Hamina wewe. Iyaka wa da'watul madhlum fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Dua ya mtu alodhulumiwa, hata kama si Muislamu, hamuamini Mwenyezi Mungu, akikuombea ukimdhulumu, hata kama hamuamini Mwenyezi Mungu, akikuombea Mwenyezi Mungu kwamba hapendi dhulma, humjibu ule alodhulumiwa. Sije ukasema enyewe kafiri kamwe hili tukua tu wewe, akikuapiza litakupata. Hakufai kudhulumu yo binadamu yoyote, hata kama yeye humwabudu, amwabudu si Mwenyezi Mungu, huabudu mti, huabudu maji, huabudu uchi, lakini hufai kumdhulumu, hufai kabisa. Waqulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri. Natija, sikiza natija ya neno zuri, sikiza natija ya neno zuri. Ukinena neno tamu, neno zuri na tamu ni neno ambalo kwamba ni tamu kwa Mungu. Kuna maneno ni tamu kwa mwanadamu. Maana yake usikia wale watu ntoboe, watu wakamwambiaje? Toboa, wao furahia. Lakini je, maneno mazuri yale yatobolewao? Kumbe hayui hutoboa mahala, hutoboa mfuko wake wa thawabu akimpekea ule amtoboleao. Huyu wewe pale utoboapo, ngoja nitoboe siri sasa. Hukutoboa siri, umetoboa sura. Sura ni ule mfuko tu wa senti. Sasa umetoboa ule mfuko wako wa thawabu, hummiminia ule umtobolea ile siri. Lakini ukiwa utanena maneno mazuri, natija yake ni hii aliyozungumza Mwenyezi Mungu, yuslih lakum a'malakum. Maneno mazuri siku zote natija yake hutengeza matendo mazuri. Ukiwa wewe una maneno mazuri siku zote matendo yako huwa ni mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Maanake kuna watu wana matendo mazuri kwa waja, lakini kwa Mungu si mazuri. Uzuri ajabu ni hini, hakuna zuri kwa Mungu kwa baya likawa ni baya, kwa waja likawa ni baya, haiyatokea zuri kwa Mungu kwa waja likawa baya. Nietee mfano mmoja tu, nietee mfano mmoja. Hili ni zuri kwa Mungu, lakini waja ni baya kwa wao. Ni wewe hujafahamu uzuri wake, lakini yako mazuri tele kwa waja na kwa Mungu haihesabiwi, hayana maana, pengine ni maovu zaidi. Ina ya tele, ya tele mazuri, waja wakaona mazuri. Kwa mfano hii sasa tuko kwenye nini? Disemba, si ndio? Maana yake ukiuliza tuko kwenye mwezi gani utaambiwa Disemba tu, hakuna hiyo kamwe ni fungo tisia. Hii miezi ya Kiislamu hakuna hiyo hapo. Hapa Mombasa watu paka kuiwa Ramadhani waone zibendera. Do, Ramadhani nkaribia. Hawezi kamwe, mandhari tayari. La haula wala. Hasa inshallah mara hii tufunge Ramadhani. Maana yake Ramadhani iliyopita tatu mtu hakuyua kama Ramadhani. Salala saa moja majumbani kama kuku. Hata kuku wewe kutoka huangojea wewe. Zamani ukia kuku ameshaingia wewe ndio hungia baada. Lakini Ramadhani mwaka jana mwanzo tulikiingia sisi kisha kuku akia baada yetu. Hasa ya Rab, ya Rab. Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga. Tufunge Ramadhani, kwa maana kufunga Ramadhani. Misikiti ikilalamika, misikiti ikihuzunika, misikiti ikisikitika. Sasa utasikia leo kutakuwa na debe, muitaje? Ndio debe. Kwa debe au debe? Maana kuna lile debe lile la kutia mafuta na kuna hilo la ngoma hilo, kutaruka ngoma huitaiye.
Mmoja anene atamwambia ni katika wao, si maina tu kuyasikia. Debe kuna debe leta house huko leo kumletwa kutaitwa mwimbaji wao kaona mazuri, si watu waonelea mazuri wakenda hamujibu, lakini kwa Mungu mazuri. Au saa ingine utasikia leo kuna mazuri. Kenya imetuletea timu ya kutoka Brazil, watu wote wataenda kuangalia hao watu. Mazuri hayo, mwetewa watu hamsujudi Mungu, watu hawajaliwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, mazuri hayo. Watu wako mbali na mafundisho ya Mungu, mazuri hayo. Mwete mwanamke ateze kwenye stage tupu tupu, mazuri hayo. Sasa kuna mambo kwa waja huhesabiwa mazuri. Mareni ametufanyia mambo mazuri. Mambo haya mazuri. Wengine hukwambia network free tumewekewa bwana kila mahala wifi free. Lakini utaingia kwenye hiyo wifi usikize Qur'ani au usikize hadithi au usikize darasa au usikize nini? Mazuri hayo, amekuwekea mazuri hayo, amekutosa. Sasa kuna mambo kwetu sisi hesabu mazuri, lakini kwa Mwenyezi Mungu ha. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ukiwa wewe maneno yako yatakuwa ni mazuri kwa Mwenyezi Mungu na vitendo vyako vitakuwa vizuri. Mara nyingi zitendo na maneno henda sanjare, yani sambamba. Kiswahili sawa sawa nini? Sanjare. Manake kuna maneno mengine ya Kiswahili huita wao Kiswahili sanifu, lakini hakifai, kama mrengo. Wamuyo maana mrengo? Sisi kwetu amu kaambia huyu ni mrengo, manake ni mtu alo rengwa. Bwana mimi ni mrengo wa fulani. Mrengo basi urengewe wewe. Wajua kurengwa? Wajua kurengwa? Kurengwa ni kuchanganyikiwa. Ndio Kiswahili. Kurengwa ni kuchanganyikiwa. Mbaraka wewe ni mrengo? Hakuna mtu ayua Kiswahili mwambie wewe ni mrengo gani, kwambia mimi si mrengo wowote. Mimi si mrengo bwana. Mrengo ni mtu ambaye amerengwa. Sasa kuna maneno mengine hutumika na mtu kamaona tena huifakhiri. Maana si ndio wenyewe tuko kwenye mrengo wenyewe, sisi namba 1 wa rengo wenyewe. Hey, mrengo ni mtu ambaye haelewi, merengwa. Sasa siku zote mwenye maneno mazuri 100% utampata na vitendo vyake ni vizuri, na mtu ambaye hana maneno mazuri 100% utampata na yeye matendo yake si mazuri. Kwa sababu hata Waswahili walinena lilo moyoni ulimi, moyoni kukistakiri mazuri huneni la mazuri, na moyoni kukistakiri mabaya huneni la mabaya. Ndiyo kad ya'thuru aljawad, ngamia farasi henda kateguka, si sana, si sana farasi kuteguka, lakini farasi pia henda kateguka. Henda farasi ukamwona ameteguka, lakini wewe angalia mashindanoni, si aghlabu kumwona farasi kuteguka. Ungekuwa mpunda saa zote angekuwa mpiga magoti. Sasa ni kwamba aweza mtu akawa na maneno mazuri akakosea akafanya tendo ovu, lakini si kawaida yake. Ni ile kudhihirisha kwamba huyu ni mwanadamu, si mtume, si maasumi huyu. Lakini kawaida ukiwa na maneno mazuri hutabikiana na vitendo vizuri, na ushahidi ni huu. Waqulu qawlan sadida, neneni maneno mazuri. Maneno mazuri natija yake ya kwanza, yuslih lakum a'malakum, huwatengezea matendo yenu, huwatengezea amali zenu. Zile amali zenu mtazifanya amali nzuri kwa sababu umenena maneno mazuri. Ukiwa wewe waogopa kusema maneno mabaya, utaogopa kufanya vitendo vibaya, na ukiwa huogopi kunena maneno mabaya, huogopi kufanya. Mishasema bwana, nikifanya nini? Watu washajua, mishawaambia. Na kuna watu wenyewe hukwambia mi bwana ni mbaya, mi ni mkorofi, mimi ushinda mwanaharamu, basi mwanachisi. Sisi kule kwetu kuna mwanaharamu na mwana chisi. Mwanaharamu ni yule alozaliwa na mwana halali. Mwanachisi huwa babake mwenyewe pia mwanaharamu. Huyo ankula mwanachisi.
Sasa wewe usishangae kwake, manake yeye mwanaharamu na babake. Sasa utashangaa hapo. Kobe akizaa kobe usishangae, kobe akizaa mbwa ndo shangaa. Sasa mtu isifu na hayo, wewe utategemea atakuwa na matendo mazuri? Lakini yule aogopao kunena maneno mabaya, aogopao kunena maneno maovu, mara nyingi huogopa kufanya vitendo vibaya. Mi bwana, subhanallah, mi ndo nilowaambia watu musitete, mi huambia watu musigombane, mi huambia watu musitukiane, mi huambia watu musikatane. Ataogopa yeye na yeye kukatana na mtu, ataogopa na yeye kuteta na mtu, ataogopa na yeye kwa sababu gani? Ashanena mazuri. Lakini yule amrishao kukatana, huyo hafai katika jamii yetu, huyo tumtoe, maadamu hakipendi chama hichi, maadamu hapendi nini kama hini, huyo hatufai, huyo la, basi hajali naye pia kumtoa haswa. Kitu cha kwanza, yuslih lakum a'malakum, kwa maana kusulihishiwa matendo ni kuwafikiwa kufanya vitendo vizuri. Mwanadamu huwafikiwa jamanini, yoyote anayefanya ibada yoyote, si kwa mpangilio wake, si kwa uhodari wake, si kwa nidhamu yake, si kwa tashjii, kushajiishwa na mwenzake, la, ni kwa nini? Kwa taufiki ya nani? Allah. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu imemwafikia huyo afanye ibada na huyo hakuwafikiwa kufanya. Na ndipo atakasa zote, ukiona mwenzako Henry katika mazuri, usilaumu, useme atafanya vipi mazuri yule na babake mwenyewe. La, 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 si ya ubaba, si ya ubaba, si ya ubaba, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametuonesha ndani ya Qur'ani Nabii Allah Nuh na mwanawe. Utaka zaidi we? Kuna hodari wa kulea kama mtume? Uko hodari? Uko hodari zaidi ya mitume kulea? Lakini Mwenyezi Mungu akatuonyesha kwamba ni taufiki, si mipangilio ya wazazi. Innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu khalas. Maana yake hii imeitwa kusudi tuoneshwe kwamba hey, msiigambe kwamba mna wazazi, igambe kwa kuwa una utendakazi. Una utendakazi wa sawa, fanya, jigambe. Lakini kuwa una wazazi wa kisawasawa, la, haitakudulisha chochote. Innahu amalun ghairu salih. Na wangapi katika maswahaba wazazi wao walikuwa mbele katika kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa pamoja na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wangapi utakuta wazazi walisimama na Mtume, watoto wakawa kinyume na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote mifano ili tuelewe kwamba taufiki ya Mwenyezi Mungu, tuwe na adab katika muamala wetu sisi kwa sisi, mtazamo wetu sisi kwa sisi, kufikiri, kudhaniana sisi kwa sisi. Sasa yuslih lakum a'malakum, kwa maana huwafikia nyinyi katika kutenda matendo mazuri mtakapokuwa nyinyi mwayazungumza maneno mazuri. Si tu, kuna na kubwa zaidi. Ya salam, kuna na hili kubwa zaidi, wayaghfir lakum dhunubakum. Pale unaponena maneno mazuri, automatical madhambi yako husamehewa. Ukinena maneno mazuri ni natija yake wayaghfir lakum dhunubakum, husamehewa. Kwa sababu unapozungumza mazuri hukujali yale mazuri, ustik katika matendo mazuri. Na hakuna vitu vinaofuta madhambi kama amali njema. Innal hasanati yudhhibna sayiat, lakini dhalika dhikra lidhakirin, si kwa yoyote. Mema moja kwa moja, kazi ya mema ni kufuta mabaya, na kama kazi ya mabaya ni kukustopisha wewe mema. Alhamdulillah, ni kwamba mabaya hayafuti mema, Lakini hustopisha mema, lakini mema hufuta mabaya. Neema ya Mwenyezi Mungu hii. Ingekuwa mtu akifanya mabaya na ile swala aloswali yote hufutwa, ile swala ikiwa imeandikwa baki pale pale. Lakini jema likitangulia halifuti baya litakayokuwa baada yake. Ni mpaka baada ya lile ndio tukaambiwa wa atbi'i sayyi'atal hasana. Ukifanya baya hakikisha haraka fanya nini? Fanya jema. Kwa nini? Tamhuha. Sasa wewe uovu huwaswaliisha, baada ya isha ndio enda kufanya maovu, na huna tahajudi, huna qiyamul laili, huna witri, na alfajiri rabi rabi nafusi. Sasa litafutwa na nini lile? Mpaka uinuke asubuhi, khalas. Kwa sababu ukiinuka asubuhi baada ya alfajiri, ile pepa ya usiku ishaondoka, hukufanya usiku la kufuta lile la usiku tena. Wewe pengine baada ya kufanya uanze kumpigia simu na rafiki yako, do leo zare baba, nkwambie mwanangu, hey, hey, leo nitalala uzuri. La haula, wewe umemkosea Mungu kisha utalala uzuri? Mwanangu na kitu kitu hapa. Subhanallah. Wewe huambiwa wa atbi'i sayyi'atal hasana, ukifanya baya hakikisha baada ya kufanya fanya zuri. Lengo na madhumuni tamhuha, zuri hufuta baya baada ya kufanya baya, lakini zuri likitangulia baya halitofuta. Shati ile ndio ona wewe ile kalamu ya penseli ile nini raba imewekwa juu, manake mwanzo andika kisha ndo pateni fute. Lakini wewe utanguliza raba kisha ndo andike, tafutika hiyo sasa. Hakuna raba in advance. Haitofutika. Mwanzo lazima andike kisha ndo. Sasa raba ni nipi? Ni mema. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman yuti'illaha wa rasulahu, siku zote. Fi'l mudhari, si siku baada siku, siku zote. Dawam wal istimrar. Waman yuti'illaha, na atakayemtii Mwenyezi Mungu siku zote, wa rasulahu, na atakayemtii mtume siku zote, natija yake faqad faza, hoyo amefaulu. Unajua kufaulu, sisi husema fulani imepasi, imepata ipi? D plus. Sio? Sio? Au hakuna D plus? Iko? Mimi mwanangu aliniambia nafanya vizuri napata D plus. Sasa mimi nikaona ni vizuri. Unajua kila kitu ukiambiwa plus. Sasa simu ukiambiwa hii ni iPhone plus, utajua plus maana yake nzuri, au sio? Basi mimi nimedanganywa. Nimetaiwa plus nikaona mashallah plus wewe. Sasa ngoja, plus kubwa ni ipi? A plus. Ewe kwenye kupasi mskuli iwe hakuna plus. Yani A empty. A pleni ndo nzuri. Kwenye simu plus ndo nzuri. Afadhali mtu ambie. Asiyeka mwanangu akanambia nimepata A, kamwambia ungepata A plus. Si twajua kila kitu kikiwa na plus hupendeza. Kama lile shuga lenye maua maua, shuga likiwa na maua huwa ni shuga ghali, lina na plus madhambi. Ghali plus madhambi. Sasa mimi najua plus. Sasa sikiza, hata huku kiyama kuna plus, kuna na, lakini huku hakuna A tupu, A huku ni kinyume plus. Faqad faza fawzan adhima. Ya salam. Waman yuti'illaha wa rasulahu, yoyote akawa siku zote kazi yake ni kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake, faqad faza fawzan adhima, Amefaulu kufaulu kulokuwa kukubwa sana. Allahumma ja'alna min alfaizin. Wallahi jamanini, hakuna hastahiki mtu kuambiwa amefaulu ila ikiwa uko kwenye taa. Yoyote ambaye hako kwenye taa ya Mungu wala taa ya Mtume, wallahi hafai kuambiwa amefaulu. Leo utasikia fulani amefaulu bwana, yule ndo amechaguliwa best player. Huyu ndo afaa. Wajua sisi binadamu hupeana maina. Utamsikia mtu huitwa star, mtungi ya motoni ataifaa kuitwa star kweli? Huyu ndo star bwana huyu. Hela mtu enda motoni ni star huyo? Hela mtu mwasi Mungu akifaa kuitwa star huyo? Huyo afaa kuitwa darkness. Ndio, giza. Ha? Darkness huyo. Giza huyo, hafai kuitwa star. Kuna star sijui kuna na nini? Tena kuna na wengine huitwa super star. La haula wala quwata. Na wewe Muislamu ukaitakidi fulani ni superstar. Yaani mtu hayai kumsujudia Mwenyezi Mungu. Bwana hawa ndio masuperstar. Tena ukawatunda ukawaangika nyumbani kwako, masuperstar watupu. Haya basi utakwenda kuwa na wao. Siliwaambia mimi siku moja nimeona wazee wawili, huyu timu yake Manchester, huyu timu yake Arsenal. Huyu mkali na nini, yule amenena salala, nitamani yule avundike guu. Na mzee hasidi huyu, humwapiza player wetu. Mbea na wewe utavundika wewe mwenyewe. Ah, mimi sikukuapiza wewe, nimewapiza player tu, na wewe niapizia wangu, sikuapiza wewe hasidi. Mwana kuwa bubu wewe. Au umekuwa mkali huyu niapiza mimi. Kaambia jamaa taratibuni, hebu mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe waipenda Manchester? Sema napenda sana. Uone yetu kombe Mungu ufufuliwe na wale maplayer wa Manchester. Ah, sinapize. Sasa yani kuwapenda wewe watu hutaki kufufuliwa na wao? Wewe uwapenda iye watu hutaki kufufuliwa na wao? Hela wastahiki kupendwa hao? Hela wastahiki kuwekwa moyoni watu kama hao? Usimweke moyoni ila ule utakaye kuwa na yeye siku ya kiyama. Almar'u ma'a man ahabba yauma alqiyama. Mtu atakuwa na mpendaye. Wewe wapenda Manchester, wapenda Arsenal, wapenda Chelsea, wapenda Liverpool, sijui wapenda Madrid, wapenda Barcelona, shauri yako. Huu ndio ukweli. Wewe wapende, lakini watu watakuwa na kina Sayyidina Bakar na kina Sayyidina Umar na kina Sayyidina Muadh na kina Sayyidina Ali na kina Sayyidina Al-Hasan na Al-Hussein. Wewe utakuwa na hao, kina hao. Tena wewe waita superstar, mwingine waita sijui ma celebrity, sio? Ah? Celebrity. Kwambia bwana nimepiga na celebrity huyu. Muulize celebrity wa vipi huyo? Humuota mtume angalau huyo? Kumuota hata shekhe anaohutubu misikiti ya mashamba hamuoti. Akhi jamanini. Huyu ndio Mwenyezi Mungu atuambia, waman yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Amefaulu kufaulu kulokuwa kukubwa. Hakuna kufaulu bila taa ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani mtu kuambiwa hastahiki kuambiwa amefaulu ikiwa hamtii Mwenyezi Mungu. Sawa ye mwanamume, sawa ye mwanamke. Kufaulu ni huku. Huku ndiko kufaulu. Ule sahaba alioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na ameshika tende atakakula, akaambiwa Mtume, kwa maana ya hadithi, mimi naona pepo chini ya hizi panga. Akanena fuztu wa rabbul Kaaba. Ampa mwingine tende, sina time ya kula tende. Kumbe pepo hii hapa hapa iko hapa hapa. Ah, wapi mi time ya kula tende? Mitaka pepo, mitaka tende. Unakula tende za hoko. Ona, fuztu, fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu mimi. Huku ndo kufaulu. Wewe kufaulu kutaguliwa sijui ndo best player, sijui ndo best comedy. Mtu wangu best comedy maana yake we mwenyewe ni udhuhuka, kitekesho tu, huna maana yoyote. Waman yuti llaha, wallahi yoyote atakayekuwa daima dawama siku zote, matendo yake yote yamefungamana na taa ya Mwenyezi Mungu, yamefungamana na taa ya Mtume, faqad faza fauzan adhima, huyo amefaulu kufaulu kulokuwa kukubwa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu viwili, taa ya Mungu na taa ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiadaike wewe ambaye kwamba wamwamini Mwenyezi Mungu kuambia umeshafaulu, umeshaukacha, umeshaupanchi, umesha sijui umesha nini tena, ha? Ushapata zare. Ha, zote hizo huyapata. Zare ni hini, zare ni hini. Ushatoboa, huyatoboa popote. Kutoboa ni kuingia peponi. Sayyidina Umar bin al-Khattab alinena, lau nada munadi yaum al-qiyama, lau mtu atalingania siku ile ya hisabu, watu wote waingie peponi ila mmoja, naogopa nsije nikaja mimi. Ikawa ule mmoja ni yeye, na yeye amebashiriwa pepo. Ayua, hakuna kuamini vitimbi vya Mwenyezi Mungu mpaka uwe ndani ya pepo. Kisha kuingia pale, aingia peponi hatoki, ashasevu huko ndo kusevu. Katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea kuhusu shahidi. Mwenyezi Mungu akanena, la, ningemrudisha, lakini mimi nimeshaandika aingia peponi hatoki. Na shahidi amekufa mpaka kuingia peponi, siwezi tena kumrudisha kwa sababu aingia peponi hatoki. Na pengine utaniuliza, mbona mtume alikwenda peponi akatoka? Aliingia uko hai. Ukiingia uko hai utatoka, lakini ukiingia baada ya kufa hakuna tena kutoka. Wende wapi? Na wewe ukisha kuiona ile pepo, ha khalas, fiha ma la ainun wala udhunun wala khatara ala qalbi bashar. Kuna vitu ambavyo kwamba huwezi kuvifikiria. Kwa hiyo tukitaka kufaulu kihakika, tusimame kwenye vitu viwili, waman yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuzu, kufuzu huku kwa taa ya Mwenyezi Mungu. Atuwafikie tufuzu kwa taa ya Mwenyezi Mungu, atuwafikie kufuzu kwa taa ya Mtume, atuwafikie kwa kunena kila mazuri, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, masala.